Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Bwana. Namshukuru Mungu kwa neema nyingine tena. Tunaenda kujifunza neno la Mungu. Kipindi kilichopita tulizungumzia dhambi. Leo tutazungumzia kitu kingine. Karibu sasa tuweze kujifunza. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa upendo wako, asante kwa baraka zako, asante kwa ushindi wako. Endelea kuwa nasi Bwana Yesu, endelea kutuatamia na kutukumbatia na kutuongoza. Endelea kuwa pamoja nasi e Bwana, tupe ushindi, tukimuondoa yule muovu kati yetu, tukimpinga na kumkemea kila anayesababisha mabaya mbele yetu. Shetani ashindwe mbele yetu, shetani muharibifu aangamizwe mbele yetu. Baba, tunaomba sasa, endelea kuwa pamoja nasi Mungu, ukitupa nguvu, ukitupa ulinzi, ukitusaidia. Asante Bwana Yesu, ninarudisha sifa na utukufu mbele zako. Amen. Ujumbe wangu wa leo unasema utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu maana yake baraka ya Mungu. Utukufu wa Mungu ni kitu kinachopendeza. Yaani kitu paka kiwe na utukufu mwingi, yaani kina sifa kuu. Kwa hiyo tunaenda kuangalia ujumbe unaosema utukufu wa Mungu. Na neno langu la leo linatoka katika kitabu cha Hagai 2 sura ya kwanza mpaka ya 9. Nitasoma. Katika mwezi wa 7 siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu na hayo mabaki ya watu, kisema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Lakini sasa uwe hodari, ee Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, ee Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitaitikisa mataifa yote na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ni zuri sana na lina mafunzo mengi mazuri. Na Bwana alimtumia nabii Hagai kwa kuuliza swali, aseme na watu sasa wa nyumba ya Yuda, wana wa Israeli, aseme nao kwa kuwauliza maswali kulingana na yale maisha ambayo walikuwa nayo. Je, miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Yaani Hagai alitumwa aulize wale watu, nani alikuwa anaiona ile nyumba katika utukufu wa kwanza? Katika yale mambo mazuri ambayo walikuwa wanayaona mwanzo, nani alikuwa bado anayaona miongoni mwao? Wakaulizwa tena, nanyi mnaionaje sasa? Mnaonaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama kitu? Mbele ya macho yao bado kweli hakuna kitu? Waliulizwa maswali. Na mimi leo ninakuja kwa ujumbe huu wa Mungu nikiuliza kwenu, katika maisha yako ulionayo, katika familia yako ulionayo, Nyumba yako, biashara yako, ndoa yako, watoto wako. Unaona nini? Miongoni mwenu amebaki nani anayeyaona hayo yote katika utukufu ule wa kwanza? Ni kweli mumeo uliye naye bado namuona katika ule utukufu wa kwanza kipindi mnaoana? Bado namuona vile? Watoto wako vipi? Bado unawaona kama vile ulivyowaona wakati ule ukiwa unaomba mbele za Mungu ukihitaji watoto, Mungu akupe watoto. Unaona nini sasa hivi mbele yao? Unaona nini? Je, katika biashara yako unayofanya unaona nini? Ule utukufu wa kwanza wakati ule unamshukuru Mungu, ukipata mitaji, ukipata wateja, utukufu huo bado upo? Unaona nini sasa? Kwa huyo mke wako bado unaona utukufu ule wa kwanza Mungu aliyokuwa ameweka ndani mwanzo, unauona? Ile neema ambayo uliiona ya kipekee wakati ule bado ipo? Unaona nini sasa? Swali waliulizwa na Mungu mwenyewe kupitia kinywa cha Nabii Hagai. Ni sawa na sisi tunaulizwa wakati huu, unaona nini katika maisha yako ulionayo? Unaona nini katika ndoa ulionayo? Utukufu ule wa kwanza upo? Kama upo, mbona inakushinda? Watoto wako, utukufu ule wa kwanza ambao uliuona ukamshukuru Mungu, asante Mungu, watoto wangu wanakuwa sasa, wananifurahisha. Ule utukufu upo? Kama upo, mbona unalalamika watoto wako wamebadilika? Unaona nini? Katika biashara yako unaona nini? Ule utukufu wa mwanzo upo? Unaona nini? Je, unaonaje sasa hivi? Hebu fikiria ndugu yangu, unaonaje sasa hivi hali yako? Je, ni kweli? Ni kweli hamna kitu ambacho kipo? Ni kweli hamna kitu ambacho Mungu amefanya kwako? Macho yako yanaona nini? Yanaona nini? Tunaulizwa mbele za Mungu. Unaona nini katika ndoa yako? Umeona kukataliwa, umeona magomvi, umeona mabaya, kutengana vyumba, umeona chuki, kupigana. Katika biashara yako umeona nini? Hasara, madeni, faida ndogo, umeona nini? Je, ni kweli hamna kitu ambacho Mungu amekusaidia katika biashara? Hakuna kitu ambacho Mungu amefanya katika maisha yako ulionayo ya wokovu? Uko mahali gani? Unaona nini mbele yako? Mahali ulipo ni wapi? Tunaulizwa mbele za Mungu. Mungu anaheshimu utukufu wake wa kwanza. Kama ulimshukuru Mungu wakati amekupa biashara ile ikaleta wateja, ikaleta faida, kitu gani kinasababisha usiwaone wateja? Kitu gani kinasababisha uone familia yako ni mbaya? Uone mume wako au mke wako ni mbaya? Uone watoto wako ni wabaya? Uone wazazi wako ni wabaya? Au jamii iliyokuzunguka ambayo ilikufurahisha? Ni nini kimeingilia? Ni nini kimeingilia? Tunaambiwa, je, mnaionaje sasa mbele ya macho yako? We, macho yako yanaona nini? Macho yanaona nini? Ukiona magumu, basi magumu yatatawala na utukufu wa Mungu huwezi kuuona. Ukiona shida, hiyo shida itaendelea na utukufu wa Mungu hutauona. Ukiona madeni katika biashara yako hamna faida, utukufu wa Mungu huwezi kuona. Na ukiona ndoa yako ni mbaya, macho yako yanaona hivyo, na hayo unayoyaona ndiyo yanayowatawala. Na hayo ndiyo yamepoteza utukufu wa Mungu mbele yenu. Mnaona vibaya, mitazamo yenu mibaya haimpendezi Mungu. Mitazamo yenu mibaya imeficha baraka za Mungu juu yenu kwa vile vitu vizuri ambazo Mungu amewapa. Alikupa familia nzuri, leo unaiona mbaya kwa sababu unaangalia vibaya. Umekazana kuhukumu, kuona vibaya. Wewe ni mtu ambaye unaona mapungufu ya wengine tu. Ya kwako huoni. Unaona makosa tu, ni mtu unayeona makosa tu, unayeona matatizo, ndivyo unavyoyapa nguvu yale matatizo ambayo unayaona. Mungu anasema unaona nini? Shida ni macho yako. Kama uliomba Mungu akakupa watoto wazuri, ule utukufu wa Mungu wa mwanzo uko wapi? Kule kufunga kwako kuko wapi? Kwa hiyo ulikuwa unajitabisha bure. Kama Mungu akupe kitu kibaya, Hapana, Mungu hayuko hivi. Badilisha macho yako leo na mtazamo wako leo, ili ule utukufu wa kwanza ambao Mungu aliukusudia uupate uweze kuuona tena. Na nikiendelea mstari wa 4 hapa anasema, lakini sasa uwe hodari, e Zerubabeli. Hapo unaweza kutoa ukaweka jina lako, e fulani, asema Bwana, nawe uwe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukwambia uwe hodari kama kuna kitu chepesi. Kuwa hodari maanake ni mshindi wa vita, umeshinda pambano fulani, unakuwa hodari. Kwa hiyo manake hapa kinachopambana na wewe kuondoa utukufu wa Mungu ni vita ya muovu Shetani ambayo imeharibu macho yako. Sasa unaona vibaya, unaona matatizo tu, unaona shida tu, huna shukrani hata kidogo kwa yale mema ambayo amekufanyia. Unalalamika kila siku, oh, amenikwaza, mume mbaya amenikwaza. Lakini kuna wengine wanaomba Mungu awapatie hata hao waume hawana. Lakini wewe unalalamika, huna shukrani. Mshukuru Mungu basi kwa hicho chema alichokupa basi cha kukuheshimisha mbele za wengine. Mshukuru Mungu. Oh, watoto wangu wamenishinda. Ni kweli watoto wako wamekushinda? Ni kweli hawana faida hata ndogo mbele yako? Je, ule utukufu wa mwanzo uko wapi? Ni vita ambayo shetani ameitumia kuharibu macho yako, unaona vibaya. Mungu anasema uwe hodari. Uwe hodari. Hawezi kukwambia uwe hodari, uwe shujaa kwa kitu ambacho ni chepesi. Maanake hapa anakuambia upambane. Anasema nanyi iweni hodari enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi. Mungu hajakuacha peke yako ndugu. Anasubiri ubadilishe mtazamo wako. Kama ulikuwa unaona ndoa ngumu, anza kuona ni nyepesi mbele za Mungu. Kama ulikuwa unaona watoto ni wabaya, basi anza kuwaona wazuri mbele za Mungu. Kama ulikuwa unaiona biashara ni mbaya, anza kwanza kuiona biashara ni nzuri kutokana na Mungu. Badilisha mtazamo wako, jitie nguvu, ingie katika vita kupambana na yule muovu anayesababisha mabaya, kuzuia watu wasiweze kumuona Mungu. Hiyo ndio vita yako, na sio jambo rahisi. Shetani anajaribu kwa kila namna kuzuia, kuleta magumu, kuleta makwazo ili usisonge mbele. Kwa hiyo utakapolichukulia jambo rahisi, utaendelea kubaki eneo moja. Simama, pambana kwa maombi, mtegemee Mungu. Hata katika biashara ni kitu ambacho kipo. Watu wanaoneana wivu. Unafunga duka lako unaenda kulala, lakini kumbe mwingine analeta ufalme wa shetani pale, wachawi wanakuja kuzunguka, wanazingira, wanakuharibia biashara yako. Wewe huna habari, umelala, unalalamika tu, oh, Mungu anioni, Mungu afanyiji. Kumbe kila mtu ana mbinu yake. Na wewe basi hebu mgeukie Mungu, anza kuona upya, anza kutafuta ukuu wa Mungu, rejesha ule utukufu wa Mungu wa mwanzo. Kama alikupa wazo la biashara, kama alikuwezesha ukapata mtaji, kama alikuwezesha akakusaidia ukafika mahali ulipo, nini kinachokusababisha ukate tamaa, urudi nyuma? Katika ndoa yako, nini kinachokusababisha upigane, ulalamike, uhangaike? Ni nini? Hapana. Rudi mbele za Mungu, badilisha macho yako, ingia vitani sasa. Anza kuona ushindi mbele za Mungu. Anza kuona baraka mpya mbele za Mungu. Anza kuona uwezo wa Mungu mbele yako, kwamba Mungu ndiye anayeweza kukusaidia na sio kitu kingine. Mtazamo wako ndio unaokupotosha. Muda wote unafikiria hasara tu. Muda wote unafikiria kushindwa. Muda wote unafikiria kuhangaika. Muda wote unafikiria shida. Hebu angalia ule utukufu wa kwanza wa Mungu mbele yako. Jitie nguvu, ingia kwenye maombi. Na tunaona hapa Mungu anaendelea kusema, kumbuka basi yale ya nyuma, jinsi Mungu alivyokubariki nyuma. Mstari wa 5 unasema, kama lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Usiogope vita. Kama Mungu aliwavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, alikuvusha wewe na mambo mengi katika hali mbaya nyingi, alikuponya, alikupa uzima, alikutetea, alikushindia. Kumbuka basi yale mambo ambayo unayaona kabisa kwamba hapa Mungu tu alinisaidia, yakupe nguvu, yakutie nguvu, upate nguvu na uhakika kwamba Mungu peke yake ndiye anayeweza kukusaidia. Ndio maana tunaambiwa tukumbuke basi zile baraka za Mungu alizotutendea. Anasema tu ukumbuke ule utukufu wa Mungu wa mwanzo. Uko wapi? Wakati ulishukuru Mungu, leo mbona unalalamika? Badili mtazamo wako. Mshukuru Mungu. Jikumbushe kwa mambo yaliyopita, jinsi Mungu alivyokuponya, jinsi Mungu alivyokuinua, jinsi shuhuda zilivyokuinua, hata za wengine zilivyokufanya usimame. Hebu jikumbushie na usonge mbele.
Ujitie nguvu kupambana na muovu. Utakapofanya hivyo sasa, Mungu ataachilia baraka mbele yako, na hii ni ahadi yake kwako. Anasema hapa mstari wa 6, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na nchi na bahari na nchi kavu. Nami nitatikisa mataifa yote na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa vyote vitakuja. Utakapoamini na kuamua kupambana sasa ili ushinde katika shida yako, katika yale mambo ambayo mwanzo uliona mazuri sasa hivi yameharibika, utakapoamua kuyarejesha kwa kuangalia utukufu wa Mungu juu ya hayo mambo, Mungu anasema kwamba atatikisa mbingu. Mbingu ina baraka nyingi. Anafungua madirisha ya mbinguni, baraka zinakujia. Hata nchi kavu kuna baraka nyingi katika nchi kavu. Anasema nami nitatikisa mataifa yote. Ni kama vile nitolee mfano mti wenye matunda mazuri, mtu amepanda afu akautikisa, yale matunda lazima yatadondoka chini. Ndivyo Mungu anavyosema kwa habari ya baraka kwamba atatikisa mbingu, atatikisa vitu ambavyo mataifa wanavitamani. Hebu jiulize, watu wanatamani vitu gani ambavyo kwako ataviachilia kwako? Watu wanatamani afya njema, wanatamani kuwa na maisha mazuri, wanatamani kuwa na magari, wanatamani kuwa na majumba, wanatamani kufika mbali kibiashara, kusafiri nje, ndani, kuwa na pesa. Sio dhambi. Ni dhambi ni jinsi unavyozitumia vibaya. Mungu anasema kwamba nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa vitakuja. Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Utakapogeuka sasa na kubadilisha mtazamo wako kwa kile kile ambacho Mungu alikupa, ambacho sasa hivi kinakuudhi na unakiona kitu kibaya, utakapobadilisha mtazamo wako na kukiona bora na kuingia vitani kuomba sasa ili Mungu akisimamie, Mungu anasema kwamba atatikisa mbingu na baraka zote zitakujia wewe. Na sio hivyo tu, bali utukufu wake sasa utaendelea kukufunika, utaendelea kufunika maisha yako, utaendelea kufunika nyumba yako, utaendelea kufunika kila kitu cha kwako. Kwa hiyo badilisha mtazamo na umgeukie Mungu ili utukufu wa Mungu uendelee kukufunika. Mungu akubariki na endelea kukukaribisha tena, endelea kutufuatilia katika masomo mengine ambayo yanaendelea, na waalike wengine, waambie wengine habari za kikundi chetu, habari za haya masomo, washirikishe, waambie kuna masomo mazuri, tunabarikiwa pamoja. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Amen.